Karibi kakuja makabiri.
Kwa nini umekosea masharti?
Yaani naomba sana, naomba.
Makabiri kabotoya makabichi.
Kwa nini umekosea masharti?
Mtaalamu, naomba tu samahani, naomba kwa kweli. Mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi. Naombeni sana mnisamehe, naomba.
Kachimu kama kajara.
Mara ya kwanza kwa kinywa chako ulisema hutokosea masharti.
Ni kweli, ni kweli, lakini mimi mwenyewe sikupenda iwe hivi. Tafadhali nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Naomba nisaidieni. Mara
Hata mikizo imi kachara.
Mizimu imechukia.
jamani, naomba basi, naombeni tu mara ya mwisho nisaidieni. Haitojirudia tena.
Hata makameta makirwe kabisa.
Utaweza sharti la mwisho? Utaliweza?
Ndio, Chiwile, Chiwile. Sawa.
Kachapeka.
Yule mdada
Chiwile, Chiwile.
Katapiti kachora buku kachope.
inabidi ile mimba itoke kabla haijafikisha mwezi mmoja.
Chiwile, Chiwile, Chiwile.
Kachapeka.
Utaweza?
Ndio, Chiwile. Chiwile.
Sasa makabishi makishi makope. Kile kapita.
Na ukishindwa masharti utakufa.
Hivi Musa toka jana hajarudi?
Hivi wewe kuniuliza mimi habari za mdogo wako?
Nimefanya kosa kukuuliza.
Ufanye kosa, usifanye kosa.
Hiyo tabia mimi
Ah, Shemela. Eh? Naona unapambania kombe lako. Shemela bwana.
Ehe. Ishi hapo. Unaenda wapi na viatu vyako?
Ah, Shemela. Vipi kwani tunamaindiana? Ah, Shemela.
Wewe. Hivi usha kunisaidia kufanya usafi huko ndani? Una adabu jue.
Unajua mambo mazuri. Eh? Ah, Shemela vipi? Hakuna chochote kitu cha kutafuna tafuna eh? Kutafuna sababu njaa inaniuma sana.
Hivi nikuulize swali. Humu ndani umeolewa na watu wawili au?
Hivi Shemela, samahani, labda nikuulize swali.
Yaani unaniuliza swali juu ya swali, naomba unijibu. Kati ya wewe hapo na kakako nani aliyeniua? Kakako aniulize chakula na wewe uniulize chakula kwa kipi?
Hivi Shemela, mbona siku hizi umekuwa hivi? Au kuna tatizo labda ambalo labda kuna kosa nimefanya? Tuambizane, tuombane samahani.
Hiyo sio kazi yako.
Eh? Oya wanangu, mmesikia ngoma hii wanangu, kali kinyama, kali kinyama, kali kishenzi.
Oya. Hilo si goma la levu hilo.
Ndio hilo hilo babake.
Ah.
Hatari.
Logoma linatisha.
Oa Musa Punguza sauti ya redio basi mwanangu, tupiga piga mikelele kijiweni mwanangu. Ndio maana tupate hela leo mwanangu.
Sikiliza Musa.
Hadi
Nani mplay na ile nyingine ile mpya, kifo cha mende kutoka hivi karibuni ile. Atakubali mwenyewe.
Poa.
baadaye malalamika mjapata hela.
Atakubali mwenyewe.
Haya sasa sikia chuma hichi hapa, hichi chuma. Eh?
Ah, weka shishi.
Kashaelewa.
Mambo yako mengi.
Hicho.
Unaona?
Habari zenu?
Poa tuko mzima.
Mzima, pale na kazi. Asante kaka.
Nini?
Soma kakaangu tujione mwenyewe.
Ah. Yes, sitaki.
Hey bro.
Wapo wale kule. Chukua soma wewe.
Ah, sawa. Ah, kakangu.
Mambo.
Poa.
Mimi kwa sababu niko classic, eh? Sio kwanza pikipiki yangu ilivyo. Inabidi nisalimie tofauti na wenzangu kwa sababu kwanza nawazidi yani kama ulivyoona. Eh?
Unapenda maneno wewe? Mambo.
Poa, mambo.
Safi niambie.
Ah, safi, karibu.
Ah, shika. Haya, kwaheri.
Ah, asante.
Haya, kazi njema.
Haya, karibu karibu. Au nikusogeze? Na mashine hii hapa wewe wako babu. Ah, poa poa.
Hauna tamba tu. Alafu
Ah, wewe utaanza. Funguo na mimi ampeleke.
Oh, mwanangu wa waganga sasa hizi nao sijui amegundua nini mwanangu. Yaani kila siku anatoa vitambulisho, kila siku anatoa vipeperushi.
Nimeona usiwakubali kabisa kabisa. Na ndio maana nimekataa kipeperushi chake. Naona mzingua tu.
Sio kwamba huyu ndo wa kwanza. Wakati nakuja nimefika pale Mbagala pale nikakutana naye dem naye anasambaza vipeperushi kama hivi hapo. Na hapa tena kijiweni,
Wanangu wewe. Hawa tamaa.
au sio?
Hawa tamaa mbaya sana.
Tamaa mbaya.
Tamaa mbaya sana. Mimi nawapanga.
Da kweli bwana, sio poa.
Ah, tamaa mbaya sana.
Ah.
Oh, mimi nawaambia.
Au vipi Musa?
Hawa tamaa.
Sema sasa unajua nini mwanangu? Katika watu mimi ambao siwakubaliki watu kama hawa hapo. Yaani naonaga kama anazingua tu kwa sababu naona mambo mengi.
Sana mwanangu. Sana mwanangu. Yaani mimi nakupanga mwanangu. Wao wanayumba sana.
Kubali. Nakubali mwanangu Musa.
Umeona mwanangu?
Kweli hawezi.
Sana tu mzee. Hello, shikamoo mzee. Samahani. Nilikuwa na shida. Nimechukua namba yako katika kipeperushi na nani kijana nilikutana naye akanipatia kipeperushi. Nilikuwa na shida mzee wangu. Samahani, nimesema nisikuite mzee.
Nashukuru sana. Sasa basi nashukuru. Sasa kama nilivyokuambia kwamba namba yako nimepewa na kuna vijana fulani walikuwa wanasambaza vipeperushi. Ni kweli, ni kweli. Sasa kiukweli nina shida kubwa sana, nahitaji sana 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 msaada wako. Ni kwamba tu maisha yangu kwa sasa hivi yamekuwa magumu sana. Yaani nataka nibadilike kutoka katika maisha niwe na maisha mazuri, kwa sababu kila siku nadharaulika, nasemwa, natukanwa. Yaani nimeyachoka maisha kifupi. Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana. Haya, nashukuru sana sana. Sawa sawa. Haya, asante. Basi sawa, mimi nashukuru sana na nategemea sana msaada wako kwa kweli. Nashukuru sana.
Kabiri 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 kibanda.
Karibu karibu kijana,
Asante, asante.
Jemo akachida.
sema shida yako.
Shida yangu ni kama nilivyokuambia tu kwenye simu kwamba nahitaji nipate pesa kwa sababu nimechoka maisha magumu. Nimechoka kudharaulika, kusemwa.
Ndio. Katapeta matabiti.
Utaweza masharti?
Ndio, ndio.
Kabiri kabanga.
Sharti la kwanza,
Chapure kiki sema kuna poshi.
unatakiwa tembee na wanafunzi
Sawa, sawa.
Chama kipi magapo.
na usiwape mimba.
Deba chibire.
Kila anachosema mtaalamu unatakiwa useme chiwile.
Sawa, samani. Chiwile.
Kapiri shima kapara kachuma kuusupika. Chapanga.
Ida kwako utaiweka chini ya mto na asiione mtu yoyote.
Chiwile.
Deba chibire.
Chiwile.
Chibire.
Chiwile.
Eba chiba kiba. Kabisa.
Chiwile.
Kibira. Kabaka churu.
Kwa mikono miwili
Chiwile.
Kabisa bakure.
unaweza kwenda.
Chibenge we chibenge. Kabuna ngachuru makusi pehera. Lazima kishu.
Unatakiwa utoe sadaka kwa mizimu.
Chiwile.
Kabisa mara. Chibenge we chibenge. Chibenge. Kabuna matupu.
Toka hapo.
Chibenge.
Unaweza kwenda,
Chiwile.
Kabucha bakura machupu.
lakini usigeuke nyuma.
Chiwile. Chiwile.
Kiba chibire.
Chiwile.
Chibenge we chibenge. Chibenge.
Hey! Pole sana. Nisamehe sana. Samani. Vipi, uko sawa? Samani. Dakika moja. Dada yangu. Sijui naitwa nani, mimi naitwa Musa.
Naitwa Shaina.
Nashukuru kufahamu, ni jina zuri sana. Hata hivyo pia hongera kwa sababu kwa hichi kilichotokea hapa naamini kabisa kwamba angekuwa mwanamke mwingine basi leo ningeoga mvua ya matusi hapa. Hongera kwa kwamba.
Lakini hamna, mbona hizo ni ajali tu huwa zinatokea.
Asante. Sheina. Samahani. Tunaweza tukabadilishana mawasiliano kwa ajili ya kujuliana hali. Tafadhali. Kama utajali, tafadhali.
Wewe Musa. Wewe babu.
Oya.
Wewe saa ngapi sasa hizi mwanangu mpaka unalala, time ishaenda hii. Amka tuondoke. Amka tuanze tujobu.
Kwa mwanangu kwani sasa hivi saa ngapi?
3:30 mwanangu, unalala tu.
Hmm?
Tushapeleka abiria tusharudi sasa hizi umelala tu.
Kwani saa 3 mwanangu. Oya. Basi nisikilizie mwanangu nakuja. Da.
Ndio hapo nazungua wewe, mimi naondoka kupiga.
Kwa nimepitiwa mwanangu, nisikilizie hapo dakika kadhaa. Wewe na wewe nini sasa?
Ndio ile bwana, ndio siku ya mwisho mwanangu.
Baby, mbona hivyo haraka haraka?
Umeniacha mimi nimelala mpaka sasa hivi kweli baby jamani.
Ah, bwana sio hivyo, sio hivyo. Njoo basi kidogo. Eh? Kwa nakuja mwanangu, nakuja. Ah, baby. Baby.
Baby, acha niwahi.
Hata uso. Ah, uko sawa bwana. Tafadhali. Please. Ah, sasa wewe tatizo umelewa sasa, mimi nifanyaje sasa? Wewe unanitikisa.
Unakukaa hivi.
Ah, Mama Muza.
Niambie.
Naona unaandaa mapochopocho manjumati.
Si unajua upo Musa?
Nipo.
Karibu.
Sasa Mama Muza, hebu nisaidie chenchi rafiki yangu.
Ehe. Shaina. Msaidie chenchi. Vipi mnajuana?
Ah, hamna hata usijali.
Wewe wako. Ah, bwana unachelewa bwana.
Haraka kidogo. Dakika moja, dakika moja.
Wewe chizi dakika moja najua dakika moja masekunde kibao. Wewe chukulia poa dakika moja.
Ah, asante.
Ah, hamna shida.
Oh, andaa kama kawaida yangu.
Hamna shida, nakusubiri.
Poa poa, weka kingi.
Nakuwekea. Si unajua tena bosi wangu?
Oya, hii hapa mwanangu.
Wewe shinga usema 600,000.
Nini?
Hii 6,000 wewe.
Sasa unataka shilingi ngapi? Mimi natumia mafuta ujue.
Tuliana. Kwani mimi ngombe kwa
Na pale unaweza kukuta
Oya, nikaushe mwanangu.
wangu.
wamepangana vizuri lakini sasa hivi anamgeuka.
Sio nitakupiga bomba.
Sasa nini sasa mwanangu?
Sichukui mimi bora.
Oya, baridi, kamata buku ili hapa mwanangu fresh. Hii hapa.
Wewe buku wako tu.
Oya, nikaushie mwanangu, natumia mafuta ujue hapa, usiniletee habari zako.
Sawa, wewe si mbavu. Wewe si mbavu.
Mimi natumia, situmii maji mimi natumia mafuta hapa.
Sawa, wewe sasa ifanya mbavu unanichukulia mimi bora.
Habari zako.
Baridi ile mwanangu. Hizo mkono. Piga. Boga mmoja, achukua chukuliaje? Afu wangu kukamata. Takamata tu. Anachukua mimi bora, anachukua mimi chizi. Mimi 6,000 mwanangu. Ah! Pale tu pale magofani paka hapa. Kirukulo. Nyache na wapi mkubwa wa hoteli hapo? Akaanza kufanya mambo. Ila wanangu fresh kaonana. Wachukulia mimi fresh, wachukulia mimi bora.
Ah, wewe. Watu wanashikana. Hebu wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Ulikuwa unafanya kwa Muza. Nimekuuliza vizuri tu kwa lugha laini ya Kiswahili. Sijatumia Kigumu, Kijaluo, sijatumia sijui Kihehe, na kuuliza kwa mara nyingine. Ulikuwa unafanya nini kwa Mama Muza? Ah. Kwa hiyo Mama Muza ndio headmaster.
Wa shule ambao unasoma wewe, si ndio? Kwa sababu gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja, namchukia muongo kuliko unavyomchukia mchawi. Sasa nakwambia hivi, ukitoa hizi mbaliga zako hapa, ukitoa hizi kwato zako hapa, sitaki kukuona tena hapa.
Musa, hapana.
Nimeshasema sitaki kukuona tena hapa, sawa?
Musa, ngoja basi nikwambie kila kitu.
Sitaki uniambie kitu, sitaki porojo zako mimi wewe. Uniambie kitu gani utakachoniambia wewe? Usiendelee kunivuruga, hebu toka hapa bwana. Sasa nakaa, alafu sasa nikuone umesimama hapa. Sikiliza, mimi sitaki mambo, nimekaa chini, maana maanisha uondoke. Nikinyanyuka hapa na nyanyuka kingine. Ondoka. Unaonekana mimi unasoma nyama uko kwa maamuza. Hebu toka hapa bwana. Hebu potea hapa. Bado uko hapo eh? Bado uko hapo? Bado uko hapo? Kwa hiyo kama nilivyokuambia ndugu yangu, sawa?
Ndio.
Jambo ambalo nimekuitia hapa ni serious.
Jambo gani hilo ndugu yangu?
Bwana, nahitaji nitafutie deni. Lakini sio tu mradi deni. Kwanza nataka mtoto mkali. Lakini pia hakikisha kwamba hakuna wanafunzi. Ndio.
Sasa wangu hapo naona unachokitafuta mshikaji wangu. Tatizo hilo.
Kwa nini?
Ina maana hujui mwanafunzi unapotemana na wanafunzi kinachokufuata ni kitu gani? Miaka 30 mwanangu.
Wewe bwana.
Sasa ukija kujumuisha miaka ulionayo na hizo mvua 30 utakusahau.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja, mambo yako bwana. Sikiliza. Mimi siogopi kwa sababu sasa hivi kwanza ukiangalia watu wengi wanaenda jela. Wakitoka huko wamenenepa. Wanaenda wamekonda, wakirudi wamenenepa. Sasa kwenda kula ugali wa bure, na kukaa hapa kuendelea kuhaswa hapa mtaani na hizi shida, bora si bora niende huko.
Yaani maneno hayo angezungumza mtu ambaye kashakata tamaa. Lakini sina imani kwamba wewe ushakata tamaa kwa sababu najua maisha unayo. Hayo maharage ya bure huko rafiki yangu wanakula, lakini kinachowapata unajua wenyewe. Kulala kwa tabu. Alafu uhuru ambao ulionao wewe huko kwenye maharage ya bure haupati. Sasa nisikilize kwa makini. Kitu cha msingi ambacho nataka kufanya. Achana na wanafunzi. Nataka kutafutia pisi kali. Sio kasi matombo. Pisi kali mzee.
Namba D.
Hiyo namba D.
Umeanza mambo yako sasa. Sasa mimi nataka nione kwanza hiyo namba D. Ila listi zangu kwa pale pale kwamba ninachozingatia sana kwamba wewe mwanafunzi. Lakini wewe tu unaonyesha sasa hiyo kiskali kwa sababu kikweli mimi nishachoka kukumbana kupigana vikumbo na watu hapa mtaani. Sawa? Leo kuna huyu nakuta mtu mwingine, yani wanawake hapa mtaani hawajatulia kabisa kwa sababu nimekuja na hilo haso. Ila twende kuonyesha kwanza hiyo namba D. Nikaione kwanza.
Ndio.
Ila usinipige. Kwa sababu mimi nakujua vizuri, una tamaa sana ndugu yangu. Tunatuona kishikaji, sawa?
Wangu urugo rukwala bila chekewe.
Twende wewe, acha mambo yako.
Muni hawezi kuwa msela. Muni hawezi kuwa msela. Kwa hiyo mwanangu yeye. Sio wewe unamaanisha nini mdogo wake yeye? Sio hivyo. Sasa nisikilize kaka. Soma. Nikachongelea hapa na vipi? Napanga kitu fresh.
Ah, dada. Kawaida.
Niambie.
Naona fuafua hii.
Karibu.
Asante. Sasa Mimi rafiki yake.
Mwajuma! Mwajuma!
Hey, dada jamani. Yaani wewe siku ukiamka na kufua basi tena watu wote hatupumui.
Njoo kuna mgeni wako.
Majei huyo.
Ah, kumbe wewe naye mambo.
Yaani wana pressure mimi.
Na kuorobesha vipi?
Naona vitu kudamshi tu mwanangu.
Ah, mambo vipi?
Afu jua kila siku nakuuliza nini asili ya urembo wako yani. Tabia nijibu rafiki yangu. Kwa sio kesi. Sisi ambao tuwajenge kidogo. Ndio tuwajenge kidogo.
Yaani wewe naambia.
Sasa mwanangu nisikilize. Nitakwambia. Mshikaji mmoja hivi ya site. Mshikisogo. Kaingia nini? Kaingia mkenge. Najaribu kumtengeneza mazingira fulani madam Biba, lakini akakwambia sehemu hii anahitaji mwanafunzi. Na sasa hivi najua namuelewa mama. Hataki masiara katika michezo hiyo. Sasa najua likimkuta yule na mimi pia alifanya nimkuta. Sasa la msingi najua jembe langu hizo kuniangusha.
Ah, nini tena?
Naomba utengeneze mazingira ya kimwanafunzi. Sijui vitabu, sijui vikorokoro gani vya sijui koba, sijui nini wewe kama daftari yote. Nadhani moja kwa moja nitakuwa nishamjenga na nishatengeneza. Yupo tu kona hapo. Ukipita tu hivi unakutana naye. Shansoma. Wewe nenda kamalize mwanangu.
Imeisha hiyo.
Wewe
Ndio mama imepita hiyo.
fanya hivyo mwanangu. Haina noma.
Fresh.
Kichwa hicho mwanangu.
Ah.
Ah, dada. Fresh bana.
Haya,
Natamani hata
Mimi najichenga.
karibu.
Au kusaidie siku nyingine.
Hamna la. Ah, poa, karibu.
Fanya hivyo mwanangu.
natamani kweli nikusaidie kufua dadangu. Lakini tena mimi kama unavyonijua nianze. Nimekula kwa ndugu wangu. Nitapiga story. Baadaye nitarudi.
Poa.
Unajua mimi mama mishemishe.
Nakujua mdogo wangu.
Nikirudi hapa tunaeleweka.
Taarifa tunafanyaje? Kwa ndio hivyo mwanangu. Kuhakikisha mazingira yote naweka fresh. Sio kaniangusha.
Au usijali mwanangu.
Nishasoma.
Kwa fresh.
Fresh kile kitu chamaliza. Na kisha wasomea kucha mzee baba. Yaani bamiza.
Usiwaze mwanangu.
Unajua katika sekta hiyo mwanangu ubaya.
Umeanza mambo yako.
Lakini sasa Magu.
Eh.
Ala ala mwanangu. Magu.
Oya, wewe unamwazia. Mimi ndo namtaka sasa. Nataka nikapambane naye.
Ah?
Wewe kausha mwanangu uone. Wewe kausha, usijali wala nini.
Fresh mwanangu. Hapo mimi kwa sababu nimemwambia aondoke. Sasa wewe sitaji nikute hapo.
Usiwaze mwanangu.
Msingi ndo aniachie ili lazima kutengeneza mazingira fresh, mazingira fulani.
Mia.
Chasoma kibingwa mwanangu.
Hamna noma. Fresh.
Najiachia.
Konki.
Najitenga. Usisahau. Magu mwanangu.
Usiwaze mwanangu, kuwa na amani.
Magu. Kwanza mtu wa kiume. Mimi najichenga mwanangu.
Bora kuwa mwanangu. Poa mzee. Halo, halo mrembo. Samahani kwa mara moja. Ah. Umependeza sana.
Asante.
Naitwa Musa, sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma.
Oh, una jina zuri sana kama ulivyo mwenyewe. Ah, kwa muonekano wako tu kwamba unawahi shule.
Naenda shule.
Vizuri sana. Mimi sitaki kukuchelewesha kwa sababu najua umuhimu wa masomo. Ila unaweza ukanipatia mawasiliano yako ili kusudi tuwasiliane baadaye.
Simu. Mimi sina simu, nilikuwaga nayo kipindi cha nyuma, lakini dadangu alinipokonya, nimebaki tu na laini.
Oh. Pole sana. Nililijua hilo kwa sababu watu wa aina yenu mara nyingi hamruhusi kutumia simu. Nadhani itakufaa.
Wow. Kweli? Kaka, asante.
Usijali. Ah, huko kuna line na vocha na namba yangu pia nimesave Musa. Cha kwanza nachokuomba kuwa nayo makini sana hiyo simu, kwa sababu nyinyi wanafunzi hamruhusiwi kabisa kutumia simu. Kwa hiyo hakikisha mama sione, wala baba, mtu yoyote asione, yani kuwa nayo makini sana.
Sawa.
Lakini pia zingatia, kirudi tu shuleni, kiweka madaftari chini, Tafadhali nipigie simu tuzungumze, kwa sababu nina mambo ya msingi sana nataka kuongea na wewe. Sawa eh?
Kakaangu sijali, nitakutafuta. Ila asante kakaangu, na huruma, umenipa simu nzuri hivi.
Ah, usijali, kuwa na amani.
Haya.
Nakutakia masomo mema.
Haya, sijali. Asante.
Okay. Mwajuma, usisahau kunitafuta.
Naomba pia bwana.
Hello. Mbona hivyo sasa? Naona utokee. Ah, umekaribia. Sawa.
Musa, una wasiwasi, sijui ulikuwa unajua mimi sitofika, maskini baba yangu ana simu kibao.
Ah, mna bwana. Kama kawaida yako, naona umependeza mwenyewe. Kama nilivyokuambia kwamba kwanza kiachana na hayo yote, nashukuru sana kwa kulikubalia ombi langu. Yaani kiukweli nimejisikia furaha sana. Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Yaani sitokuja kusababisha ulie hata siku moja. Yaani hilo nakuahidi kabisa kwamba maisha yangu yote nitakupenda, nitakulinda na nitakutunza kwa nguvu zangu zote. Sawa? Unaelewa? Tunaweza kwenda nyumbani mara moja?
Nyumbani kwako. Si unajua mimi ni mwanafunzi na isitoshe wazazi wangu mimi ni wakali Musa. Sasa nikaenda huko ikatokea nimepata mimba, mimi naogopa.
Ni sawa, uko sahihi. Ila unakuja kupajua kwa sababu mimi tayari ni mpenzi wako. Sawa? Lazima ujue kwamba mpenzi wangu mimi anaishi wapi, ili hata siku ukipata tatizo inakuwa rahisi wewe kuja nyumbani kuniona. Na kitu kingine labda nikuhakikishie. Unajua watu hawajui maana ya mapenzi. Kumpenda mtu ni kumjali, yani kuyatoa maisha yako kwa ajili yake, kuyatoa maisha yako sadaka kwa ajili yake. Umeona? Yaani lazima uhakikishe kwamba unamjali, unampenda na kumtunza na kumlinda. Na nimeamua kukuchagua wewe, sawa? Kwa sababu nataka tuanzie chini tupande mpaka juu. Si umeshanielewa? Yaani sihitaji mwanamke ambaye tutaanza naye mahusiano alafu mwisho wa siku tunaishia kuachana. Siko hivyo, sawa? Kwa hiyo usiogope chochote. Naomba tu nikubalie twende nyumbani kwa pafahamu, tafadhali. Naomba uniamini. Sawa?
Musa, mimi naogopa.
Hapana bwana, usiogope. Nimekuahidi kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Sikiliza nikwambie. Sikiliza, nakuahidi. Sawa? Sitakuja kuruhusu mboni zako zimwage machozi. Sawa? Niamini.
Musa, naogopa, mimi mwanafunzi.
Hapana bwana, usiogope. Nakuomba uniamini, sawa? Naomba nikubalie. Nikubalie. Kwa hiyo tunaweza kwenda nyumbani. Kuhakikisha kwamba nikulinda.
So unajua nini mwanangu? Yaani mwaka huu hii 2020 na kuendelea hii, lazima nitoboe mwanangu.
Kweli mwanangu, tusema kikubwa nini ujue? Inabidi tukomae, tukaze ile ile. Kuna madogo mimi nawajua mwanangu, yani madogo mimi nawajua wametoboa tu yani, afu madogo machalii tu hivi.
Sisi nakwambia, yaani kikubwa kukaza tu katika maisha, ukikaza lazima utoboe.
Ndio hivyo hivyo mwanangu, afu kuna dogo mmoja anaitwa nani dogo? Anaitwa dogo mmoja anaitwa Hizosela. Yaani yule dogo ukimuona mdogo tu mfupi, lakini ana maajabu, ana bonge ya mjengo, alafu ana ndinga la kutembelea ile ile.
Wangu si unaona hii chombo hii? Yaani hapa hii Namaliza mkopo, nachukua nyingine naweka ndani. Yaani mimi nakwambia mwaka huu, lazima kieleweke.
Mwanangu sema tuache masiara, ananitia hasira wewe. Yaani kujaribu kuangalia mwanangu ile kila siku mimi niko nje na huku na bodaboda langu. Yaani wananichanganya mwanangu ile ile. Yaani nasema dai mimi siku gani mimi nitamiliki hata mjengo hivi. Alafu mwanangu nakula sana bwana. Oya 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 Musa.
Ah.
Oya Musa.
Mbona uko busy na simu mwanangu?
Oya oya. Oya nyie wanangu tuko pamoja bwana.
Alafu mwanangu leo nakuwa kama mgeni na Musa. Kwanza aliponunua ile simu ile, kuna game moja linatoa game la matunda.
Ah, Fred.
Fit. Basi mwanangu kwanza aliponunua hiyo simu, yani hilo game kila muda unamkuta.
Ila kuna vitu hivi. Naweza kusema anacheza game la matunda, kumbe anacheza na Mwajuma.
Oya wanangu kausheni bwana.
Hiyo inawezekana.
Tafuta nini? Alafu mwanangu jiangalie ujue. So mimi nikija hapa na leo nikaza kazi ya nini na vipi ndio na msela sana. Wewe. Ah, mvunja nazi kwa goko.
Oya.
Niambie mwanangu.
Sijui nakupigia mara moja.
Niambie mwanangu, vipi na mwanafunzi wangu ulifanikiwa? Niambie mwanangu.
Oya inakuwaje?
Kama kawaida.
Oya.
Ile issue ya ule
Ah, sikiliza basi. Sasa hizi. Ah, oya njoo tu basi tuongee.
Kuna shemeji yako hapo.
Acha zako, njoo tuongee mara moja.
Au sio? Sasa no una foleni foleni nyingi nyingi zile umalizi. Nitakuja baadaye kama vipi, sawa? Nitaleta baadaye.
Kwa sana mambo gani unafanya mwanangu? Unasema na watu afu mwenyewe mwanangu nani mwanafunzi. Acha mambo yako bwana.
Fresh mwanangu, sio kesi imeisha hiyo. Chana. Vipi mwanangu, kwanza ulifanikiwa ile issue?
Fresh.
Ah?
Oya, so poa. Na achaje?
Umesimamia kucha mwanangu.
Sasa je?
Umekula mzigo.
Sasa je?
Mwanangu wewe sio mtu mzuri.
Oya, so poa. Oya, so poa.
Au mimi nikatesti ni mwanangu.
Ah, wewe unaanza mambo yako eh.
Kwa sio kesi fresh, mambo umeenda fresh.
Eh.
Mchongo ni msuko umeenda ngingi ngingi. Shansoma. Vipi kuhusiana na mchongo samaki? Mazingira ya pesa.
Ah. Wewe umeanza mambo yako sasa. Mimi nakwambia kila siku wewe una tamaa.
Sasa mwanangu, tamaa hizo zinakuja vipi mwanangu? Unajua ndio maana siku zote Waswahili wanasema kwamba ukitaka baada ya chako. Mimi mchongo nimekusukia fresh. Mambo yameenda fresh, mzigo umekula. Kwa raha zako mwanangu. Leo nadai changu na mbele mimi mkorofi. Inakujaje mwanangu?
Oya, so kesi. Sikia nikupange mwanangu.
Eh.
Niacha nielekee maskani kijiweni pale. Napiga piga ruti kadhaa alafu baadaye nakuibukia basi geto kama.
Kweli. Amini kwamba mwanangu, unajua siku zote msera hawezi kuwa muni.
Sure mwanangu.
Na muni sio msera. Alafu muni sio mtu.
Wewe unaenda? Unaenda nije? Kwa mwanangu uwanja lakini fresh. Mulenga kabisa. Ndio. Boss unapiga hela mwanangu sasa hivi nakula mwenyewe hapo sasa hivi naanza kunikazia mwanangu.
Ah,
Ah. Oi oi oi. Boss kubwa, boss kubwa.
Oya Musa. Oho.
Oya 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 oya.
Vipi ile kazi ulopakia kule juu?
Kule kwa bibi mkubwa.
Ah.
Ah, mwanangu mkubwa ameayushwa kishenzi. Mimi nimepiga ile kazi mwanangu ameshia kunipa 5,000 kama 5,000.
Du.
Sio poa.
Wewe sema wako mwanangu.
Kama mimi nisingebeba mwanangu.
Sikia ndugu yako naye kashaanza majina, mama wangu kivipi?
Alafu Musa,
Oya.
unajua kuna habari mimi nazisikia hapa kijiweni sijui kama zako.
Habari gani tena mwanangu? Habari gani?
Unajua nasikia mwanangu kwenye swala kuchukua nauli unachagua. Kuna abiria wengine nauli unachukua, wengine uchukue.
Ah ah.
Hapo unakaa nalalamika kusema kwamba kijiweni hakuna hela, kijiwe kigumu.
Ah.
Kama 10,000 hapo hajarudi.
Du, umeona sasa?
Unaona pigo zake hizo.
Hayo matumizi machafu ya hela.
Wewe angalia pikipiki yake hii chombo hii. Afanisha na pikipiki yangu na kwako.
Ah we, chombo mpya, chombo mang'anyi.
Oya. Oya, hamna cha mpya hiyo chombo usifananishe na hii hapa. Hii gari ya kazi.
Oa vipi rasta?
Hii gari ya kazi, gari ya
Twenzetu na hii hapa.
Wewe nenda naye.
Oa mali si hapa mwanangu.
Akija mmoja anapakia mimi.
Ah, sija ngoja nipe riziki ndugu yangu.
Panda chombo kipya mwanangu, panda chombo imechakaa.
Mbona unafanya hizo tamaa mwanangu?
Nakuja naja.
Mwanangu
Au mwanangu masuala yako kuchukua. Unakuja. Unarudi. Ah, washa tuondoke. Wapi mwanangu?
Haina mpaka pige kiki hiyo, mpaka pige kiki.
Haipigi starter hiyo. Ah, tunakuhesabia. Twende.
Tulia, tulia mwanangu, hicho kwangu
Twende.
Twende bwana mani.
nishaitengeneza mwanangu. Oya eh, kama mwanangu sio fresh kausha mwanangu. Wewe nenda.
Ah, kasheshe babangu.
Sio michongo, tamaa, wewe peleke.
Unaleteana mwanangu. Unasingua.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Huko unachati. Hata sijui unachati na nani.
Ah, wewe na wewe umeanza wivu wako sasa.
Hizi lazima Mungu nakupenda.
Kuna siku na sio kuna siku. Kesho si Jumamosi. Basi nataka ulale hapa mpaka asubuhi. Nikukabidhi simu yangu usiku kucha, sawa? Alafu hapo sasa ndo utakapojua kwamba mimi nina mke mwingine au sina, kwa sababu kama nina mwanamke, hakuna mwanamke anaweza kupisha siku bila kuchat na mpenzi wake. Si unajua? Hapo unajua ndio tutaponiaje.
Yaani wewe, yaani mimi nilale huko. Wewe moto wa dadangu unaujua yeye. Yaani nikirudi asubuhi mizigo yote napewa ondoka huko huko.
Wewe moto wangu mimi unaujua. Kila pale. Najua sasa natamuita shemeji, yaani shemeji yako mume wake. Ise.
Ila baby, mimi siku mbili hizi hata siko sawa.
Nini tena?
Ah, kwani unajisikiaje?
Yaani juzi tulipika ugali na samaki wa kukaanga. Huwezi amini mpenzi wangu, nikajisikia kichefuchefu nikatapika. Haitoshi, yani hata nikiwa shule najisikia kusinzia, nalala sana, yani naumwa, hata sielewi, sijui nina homa, sijui malaria, yani hata sielewi.
Hapana mpenzi wangu, unasikia? Usihisi kwa sababu hospitali zimewekwa kwa ajili ya watu kama nyinyi. Unaelewa? Sio vizuri kumeza dawa pasipo kujua unaumwa nini. Hata kiafya sio nzuri. Kwa hiyo ni vyema ukapima ukajua unaumwa nini, sawa? Na kumbuka nilishawahi kukuahidi kwamba sitaruhusu upate matatizo kabisa. Siwezi kuruhusu itokee, sawa? Kwa hiyo ni vyema tukaongozana, ukaenda kupima, ukajua unasumbuliwa na nini, ukapata dawa na ukapona. Kwa sababu wewe ukiumwa na ukipata matatizo yoyote, mimi utakuwa na sawa? Na sipendi sawa.
Muda huu maana dadangu mkali anaweza kutoka. Nikirudi akikuta mimi sipo
Basi sawa. Mimi nadhani usijali. Wewe nini? Mbona spidi sana? Eh?
Bwana. Hata bwana. Bwana ndugu yangu Musa vipi bwana?
Fresh vipi?
Sasa siku nyingi.
Safi tu. Nani? Fresh. Mbona uko?
Ndugu yangu kuja kusikia jamaa yangu hapo vidonge bwana. Mseto si unajua anaumwa umwa nini malaria. Kwa hiyo ndo nimetoka hapa sasa hivi naye nimevurugwa ndio mpaka nataka nikupite ndugu yangu.
Ah, sio.
Karibu.
Asante.
Kama.
Kwema dokta, sijaenda kuchelewa.
Mwalimu.
Kuna mwanamume nimemuita hapa. Kwanza jambo la kwanza nimemkopea mimi mwanafunzi. Alafu hapa nipo nimemkopea mimi na mimba. Ameng'ang'ania sana twende wote hospitali. Na wiki nikikupigia simu sikupati. Kwa hiyo nimeona bora nije naye hapo nje nimemwacha. Kwa akija hapo akwambie kweli mimi mjamzito.
Au sio?
Elekee nyumbani. Sasa mwingine oya oya.
Nimekuja na shemeji yako.
Vipi tena wewe?
Naona ameingia ndani. Sio tena malaria hizi zinasumbua sasa hivi mwanangu. Shemeji yako kidogo na mimi nimemleta kidogo.
Ni shemeji. Ni shemeji kumbe.
Ona vituko sana. Bahati nzuri amefika. Shemeji yako ndio huyo.
Sasa hivi shemeji. Unajua nini shemeji? Ingia kaka. Bwana.
Pamoja. Sasa mbona haraka sana mwanangu?
Bwana ngoja kwanza niende nikanunue dawa hii. Na imani nitakupitia nitakuona.
Hamna shaka mwanangu, ngoja sikuangalie kidogo.
Haina noma Salimia shemeji.
Pamoja mwanangu.
Karibuni bwana. Karibu. Karibuni bwana.
Ah, asante sana dokta.
Nasikiliza.
Nashukuru sana dokta.
Nasikiliza.
Tunaomba msaada mmoja. Huyu mwenzangu alikuwa kidogo na matatizo. Tumbo lilikuwa likimsumbua mara kwa mara, si uchovu, kichefuchefu, vichomi. Sasa nikaona si vyema tukatumia dawa pasipo kupata vipimo sahihi. Kwa hiyo tunaomba msaada wako katika hilo.
Okay.
Ndio.
Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mohamed.
Juma nani? Mohamed. Na una umri gani?
Ni 20.
Miaka 20. Unaishi wapi?
Kihongole.
Kigongoni. Okay, sawa. Ehe, naomba kusikia tatizo gani unasumbuliwa sasa?
Mimi sina nasikia tu huwa najisikia kichefuchefu, kila chakula tu mimi natapika na nalala sana, na kuna muda mwingine yani homa, nasikia mwili unachemka sana.
Sasa. Sasa. Okay, sasa. Ehe, sasa wewe hapo una muda gani zote hizi dalili kuzisikia hizi? Una muda gani kujisikia ovyo ovyo?
Na kama wiki.
Kama wiki. Sawa. Nisikia kiongozi?
Naam dokta.
Huyu atapima vipimo vitatu, sawa? Tutampima malaria, tutampima mkojo na mimba, ujauzito. Sawa? Tutapima vipimo vitatu, ujauzito pamoja na mimba.
Sawa.
Sawa? Tutaangalia hapo baada ya vipimo hapo tutaangalia ipi tatizo linalomsumbua zaidi. Sawa?
Basi dokta, hamna shida, mimi nafikiri
Haya. Haya. Tunaenda kule vipimo.
Tuongozane wote au nisubiri?
Hapo twende.
Sawa.
Karibuni bwana. Karibu. Karibuni tena. Majibu ya vipimo hapa yanaonyesha malaria hana. Sawa? Mkojo uko safi tu. Sawa? Bali tu kwenye upande wa ujauzito na ujauzito wa mwezi mmoja. Sawa? Kwa anatakiwa tayarishi sasa kwanza kulea. Ujauzito wa mwezi mmoja. Sawa? Mbona tena una nani? Kwa huna mpango na nani?
Dokta,
Ongeza.
tafadhali nakuomba kama inawezekana, tafadhali nakuomba tusaidie tu tuweze kutoa ujauzito, nakuomba.
Kwa nini? Nini huko tayari kuitwa mama? Huyu si mume wako.
Hivi wewe unasemaje? Eti sipo tayari kuitwa baba, nataka hii mimba itoke. Hii mimba baba mimi siwezi kuitoa. Sawa? Hii mimba haitoki. Na kama wewe ni hodari sana wa kutoa watu mimba, toa ya kwako.
Sikiliza kwanza wewe.
Toa wewe.
Sasa tufanyeje? Hatuna dokta.
Tafadhali nakuomba basi. Dokta, huyu ni mwanamke tu.
Sasa.
Mimi kweli siko tayari kabisa kwa sasa kulea ujauzito. Tena nakuomba nisaidie.
Sasa nani mtu mwenyewe kashatoka, sasa tufanyaje sasa?
Nisikilize mimi. Mimi dokta yule sawa.
Nendeni mkaongee huko alafu mshamaliza mtaje.
Sawa, nazungumza naye dakika 5, dakika 5, dakika 5.
Haya, sasa.
Ila naomba tafadhali usaidie na hii siri nakuomba.
Kaongeeni.
Sawa, dakika 5, tunaongea dakika 5.
Kazi kakuja makabiri.
Kwa nini umekosea masharti?
Yaani naomba sana, naomba.
Makabiri kama toyo makabichi.
Kwa nini umekosea masharti?
Sala, naomba tu samahani, naomba kwa kweli. Mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi. Naombeni sana mnisamehe, naomba.
Kachimu kama kajara.
Mara ya kwanza kwa kinywa chako ulisema hutokosea masharti.
Ni kweli, ni kweli, lakini mimi mwenyewe sikupenda iwe hivi. Tafadhali nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Naomba nisaidieni. Maana
Hata migezo imekachara.
Mizimu imechukia.
Jamani, naomba basi, naombeni tu mara ya mwisho nisaidieni. Haitojirudia tena.
Acha makameta makirwe kabisa.
Utaweza sharti la mwisho? Utaliweza?
Ndio, Chiwile, Chiwile. Sawa.
Kachapeka.
Yule mdada
Chiwile, Chiwile.
Katapiti kachora buku kachope.
inabidi ile mimba itoke kabla haijafikisha mwezi mmoja.
Chiwile, Chiwile, Chiwile.
Kachapeka.
Utaweza?
Ndio, Chiwile. Chiwile.
Sasa makapishi makishi makope. Kile kapita.
Na ukishindwa masharti utakufa.
Kema chibile.
Chiwile.
Chibile.
Chiwile. Chiwile.
Chapa. Chapa kibi kabara.
Anakupa dawa hii,
Chiwile, Chiwile.
Katapeta kashima kuruka.
utaenda kuiweka kwenye chakula
Chiwile.
Chabela.
Chiwile.
Chibile.
Chiwile.
Chibile.
Chiwile.
Haya kapucho.
na asione kiumbe wa aina yoyote.
Chiwile.
Kataba kile kachupu.
Na ukimaliza hapo,
Chiwile.
Masumo kote kakura.
kama utaweza masharti utafanikiwa.
Chiwile. Chiwile.
Haya makini.
Unaweza kwenda,
Chiwile.
unaweza kwenda kucheka cheka na wateja kaubananga ubanga.
Sasa mpenzi wangu na wewe mbona hivyo? Eh? Sio swala la kuchukulia hasira mpenzi wangu, nakuomba basi ujaribu kuwa mwelewa. Naomba. Eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sipendi upate matatizo. Na kwa sababu nilikuahidi kabisa kwamba sitaruhusu utoe machozi yako. Sikiliza. Nakuahidi kwamba nitakupatia kiasi chochote cha pesa unachokitaka kwa ajili tu ya kutoa ujauzito. Na hiyo tu. Mimi sipendi upate matatizo. Nakuomba. Eh?
Hivi wewe unaona mimi mtoto mdogo eh? Nakuuliza hivi nitoe mimba? Unajua mimi na mali mangapi? Mimi siwezi kuitoa hii mimba.
Sikiliza basi mimi. Kumbuka kwamba ni mwanafunzi. Na ukigundulika kwamba una ujauzito, mimi nitaishia jela. Nakuomba, please. Naomba mimi nitagharamia na kuahidi hautopata matatizo, eh? Afya yako itabaki salama. Nakuomba nisaidie, naomba. Sawa? Umenielewa? Naomba utoe basi, nakuomba basi, naomba.
Naona bado upo na msimamo wako huo. Sasa basi, kama unataka mimi nitoe mimba, unipe pesa mwenyewe kwa mkono wako, ndio nitaenda mwenyewe kutoa. Sitaki maneno mengine.
Kuhusu hilo hata usijali, eh? Kiasi chochote cha pesa unachokitaka. Sawa? Nakuahidi. Nakupenda sana. Eh? Asante. Nilikuwa na hasira ndani basi, eh. Hebu tena.
Tupange mwanangu. Naona zidi kung'aa.
Yaani
Ah. Naona sasa hivi mtoto shavu nazidi kunawili yani.
Usinawili mchezo. Ndugu yangu pole uliponipeleka bwana, yule bwana anatoa pesa.
Mwanangu mimi sifeli hata siku moja, hata siku moja.
Wewe.
Eh.
Sasa hivi unajua nimempa shuzi gani yule bwana?
Eh.
Nimemwambia hapa nilipo mimi. Kavurugwa muda wote ananibembeleza mimi nikatoe, mimi najifanya sitaki. Hey.
Hapa sasa nipata akili. Yaani huyu jamaa mpaka dakika sasa hivi anajua mwanafunzi.
Ndio.
Na kama ajua mwanafunzi lazima tu atahitaji hichi kiumbe fanyeje? Kiondolewe. Sasa hapo ndipo kupiga mkwanja. Kaza mwanangu.
Yaani rafiki yangu najifanya mimi sitaki. Kumbe huku nataka nipe hiyo hela. Yaani hapa mimi nataka nipe hela tu.
Tena. Ah.
Mimba. Hiyo mimba naitoa hapa. Lakini hapa nimeongea hivyo imani nataka nipige pesa. Oh, katoe, mimi nafanya hii, mimi sitaki.
Naona kama nitishatusua tayari mwanangu. Yule jamaa mwanangu kang'ang'ania kishenzi yani.
Yaani wewe.
Mimi na piskali nikutafutia na gani vipi? Unajua sio yaani sio atakuwa na matatizo gani? Kangania mwanafunzi tu.
Sasa safari hii kakutana na mwanafunzi.
Ah, Musa.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Ah, Musa, vipi ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Niko sawa ndugu yangu.
Musa, mimi nakujua wewe rafiki yangu, mbona unaonekana uko sawa kabisa, afu naambia uko sawa, na maana unanificha mimi rafiki yangu. Mimi nakufahamu vizuri, kama kuna tatizo ni bora ukaniambia, lakini kwa hiyo wale uliokuwa nayo nakuona kabisa uko sawa. Mbona unalia rafiki yangu, nani kakuuzi? Eh?
Wangu hata si nisemeje ndugu yangu.
Hebu naomba niambie shida nini rafiki yangu?
Yaani mwanangu, mimi sielewi ndugu yangu, hata sijui na matatizo gani, yani sielewi. Hivi kwa nini kila siku mimi? Mimi nimemkosea nini Mungu?
Ah. Mikosi gani tena Musa?
Sio hata nianze.
Musa, unajua kuna kitu kimoja natakiwa ukielewe. Unaweza ukaona una shida nyingi sana, lakini shida zako zikawa ni ndogo. Hebu naomba uniambie changamoto ambayo inakufanya wewe unakuwa katika hiyo hali, changamoto yako ni nini? Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza niambie bwana, wewe ndugu yangu. Kama ukinificha mimi sasa utamwambia nani? Hebu niambie shida nini?
Yaani mwanangu, mimi sijui namkosea nini.
Musa, ongea, mimi ndio naweza ukaniambia nikakusaidia. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kukusaidia zaidi ya mimi ndugu yako. Mimi ni dereva mwenzako wa boda boda kijiwe kimoja. Hebu niambie wewe una shida gani?
Yaani mwanangu, nilienda kwa mganga kusudi maisha yangu yawe mazuri, lakini najikuta ndo kabisa nazidi kuyaharibu. Hivi mimi nina matatizo gani ndugu yangu? Wewe unaponiona mimi nina matatizo gani? Mbona nyinyi wenzangu mko vizuri? Mbona wewe una maisha mazuri, uko vizuri ndugu yangu? Nimekosea nini?
Musa, kuna kitu kimoja ambacho nakikosea. Na kitu ambacho nakikosea ni kitu kikubwa sana. Kwa kuwa wewe unaabudu vitu viwili, ndio maana kila siku mambo yako unakuwa unaona haendi sawa. Hebu jaribu kusimama katika imani ambayo unayo. Waganga wa kienyeji sasa hizi ni matapeli. Hamna mganga wa kienyeji ambaye anaweza kukubadilishia mfumo wa maisha yako. Sasa unaamini kwamba mganga wa kienyeji anaweza kukubadilishia maisha yako? Hata siku moja haiwezi kutokea.
Sasa ndugu yangu, hata kama Mungu kweli yupo, sasa mbona mimi anikumbuki sasa? Mimi mbona niko hivi? Wenzangu wote wana maisha mazuri, mbona mimi niko hivi sasa?
Wewe jaribu kujiangalia, wewe na mimi tunafanana? Hatuwezi kufanana kwa sababu wewe unaamini sana waganga, mimi naamini Mungu yupo. Ndio maana unaniona hata nikiwa sina hela na relax, na huwezi ukanijua kwamba sina hela. Lakini kwa kuwa wewe unaamini vitu viwili, ndio maana unaona kama changamoto zinazidi kuwa nyingi kwako. Sasa labda ningependa nikwambie kitu kimoja. Kama utashindwa kuamini Mungu yupo, kila siku ya Mungu inavyoenda kwako shida zitazidi. Badilisha mfumo wa maisha ambayo unaishi. Mrudie Mungu wako. Omba dua, piga magoti sana, muombe Mungu wako. Mambo yatakaa vizuri tu Musa. Kwani wewe si dereva bodaboda? Mimi kwani nina gari au nina Uber? Mimi mwenyewe ni dereva bodaboda, lakini kile ambacho nakipata kidogo nawekeza, maisha mengine yanaendelea. Usiwe hivyo Musa.
Sana.
Badilika bwana Musa. Unasikia rafiki yangu? Yaani katika maisha ya kawaida ukiamini Mungu yupo, basi na yeye Mwenyezi Mungu atatenda, ataweka wema wake. Musa, mimi rafiki yangu leo, lakini umenihuzunisha kusikia hivyo. Ila pia ni wajibu wangu, kwa sababu huwezi ukaacha, huwezi ukajua ulikosea kama hujakosea. Umekosea sana, lakini nafasi unayo, badilisha mfumo wa maisha, maisha mengine yaendelee. Kichwa, fanya kazi. Nashukuru sana kunielewa Musa. Nyanyuka bwana Musa. Acha hizo wewe. Kuna watu wana shida kuliko zako wewe. Unasikia rafiki yangu? Kuna watu wana shida nyingi. Yaani asubuhi mtu anaamka kwanza ajui wapi anaenda. Ajui atakula nini, lakini wewe Musa asubuhi ukiamka umewasha pikipiki yako unakuja kijiweni unapakia. Wewe una shida wewe.
Acha masiala wewe na shida wewe. Kisha mawazo. Au sio? Oho! Oh, Musa baridi. Kuwa wapi bwana? Maisha yenyewe ndio hayo hayo tu. Acha wewe.
Hakika tamaa zimeniponza. Ni tamaa zangu za kutaka utajiri wa haraka, ni tamaa zangu zilizonisukuma za kutembea na kila msichana. Mwisho wa siku nimeangukia pabaya. Hakika hizi ni tamaa, ni tamaa zangu. Ee Mungu nisaidie. Mungu natubu kwako, mimi ni mkosefu, naomba nipokee Mungu wangu, rudishe niwe Musa yule Musa wa zamani, Musa ambaye alikuwa anakutegemea wewe Mungu, sio kutegemea nguvu za giza. Ee Mungu, naomba nisaidie.